Saore Company ndo mali yangu, utajiri wangu na
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa SAORE TV pamoja na Saore Limited, ni matumaini yangu upo sawa kabisa. Kutokea Kilimanjaro, makao makuu ya ofisi ya Saore Company Limited. Leo tumetembelewa na mmoja kati ya wafugaji wetu ambao wapo ndani ya mradi. Habari yako?
Salama kabisa.
Kwa utambulisho kwa anayekutazama.
Kwa majina naitwa Jerome Paradiso Urasa, ni mfugaji wa sungura kutoka kampuni Saore.
Sasa. Ya sawa. Sasa, tukatufahamu ujio wako kwa hapa ofisini ni upi kwa siku hii ya leo?
Kwa siku ya leo nimeleta sungura kwa ajili ya kuuza.
Sasa. Sasa ina maana umevuna.
Nimevuna.
Sasa umevuna, tukafahamu mavuno haya umefanya sasa hivi ni mara ngapi?
Kwa sasa hivi ni mara ya pili.
Mara ya pili. Jerome kama ulivyomsikia ni mara ya pili leo anapata mavuno haya ya sungura. Wewe unasubiri nini? Lakini kama kawaida kutokea hapa ofisini leo tupo na afisa masoko ambaye yeye leo amekabidhiwa jukumu la kumwaga mapesa kwa hapa ofisini, lakini kule tunapoenda kugawa yeye hayupo, tutakuja kumuuliza hapa hapa. Karibu afisa masoko.
Asante sana, asante.
Karibu afisa masoko.
Asante sana. Habari ya saizi bro?
Salama kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Asante.
Sasa kabla hujagawa pesa, mimi na swali langu ambalo watazamaji nataka nikuulize ya kwamba ni kwa nini tukitoka nje ya ziara ukabidhiwi kitita cha fedha, lakini ukiwa ndani kwa ajili ya usalama unapewa kitita cha fedha?
Ndio.
Nini haswa?
Ni sababu za kiusalama zaidi, kwa sababu tukiwa na managing director tunakuwa na ulinzi na kila kitu, lakini kwa hapa
Ndio. Sawa sawa, asante sana, asante sana, lakini tuomba uweze kukabidhi hicho kitita cha fedha kwa ajili ya mfugaji wetu Jerome. Sasa Jerome, unajisikiaje baada ya kupokea kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno tu ya sungura?
Najisikia kufarijika sana moyoni. Pia inatia moyo sana kuhamasisha hata wafugaji wengine na wale ambao bado hawajaingia kwenye mradi, niweze kuwapa elimu ili na wenyewe waweze kufaidika kama mimi ninavyovuna sasa hivi.
Sasa afisa masoko, mwaka 2020 kwetu tunaleta mwaka kutajirika na Saore Company Limited. Hebu elezee watazamaji kwa ufupi tunatajirika tajirika vipi kupitia mradi huu?
Yaani cha kwanza moja kabisa tunatajirika kupitia ufugaji wa sungura.
Sasa.
Mbili, tunatajirika kupitia mkombozi, kiuatilifu cha mkombozi ambayo inatumika kwa sasa hivi tunatajirisha kuanzia mfugaji mpaka mkulima. Kwa hiyo ni mwaka wetu wa neema kwa Saore Limited.
Sasa ujazo wa mkombozi pamoja na bei zake.
Mkombozi lita moja tunauza kwa shilingi 20,000 na lita tano ina bei ya punguzo ya shilingi 80,000, japo inatakiwa 100,000 lakini tumeweka bei ya punguzo kwa shilingi 80,000.
Sasa ewe mkulima, nafasi hii ni yako kutumia fursa kwa kutumia mbolea yetu ya mkombozi ili uweze kupata faida ya mazao mara mbili zaidi. Nikushukuru Jerome, lakini pia tofauti na mavuno huwa unakuja unatembelea tembelea ofisini kwa ajili ya chochote kitu ambacho unataka kuuliza, lakini na mengineo.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu sana. Afisa masoko, nikutakie ziara njema, lakini hili swali langu mimi nakabidhi watazamaji. Ni kwa nini tukitoka nje ya ziara ukabidhiwi pesa? Asante.
Saore Company ndo mali yangu, utajiri wangu na ndugu zangu. Ona sasa navutia.